Guys, Luciana Creative ameweza kutoa information ambayo imeshangaza wengi that Muhia wa Maingi amekuwa akijaribu vyo vyote, anaenda kwa zile kampuni ambazo Luciana anafanyia kazi, anaenda anasema asipatiwe kazi because ati hajakuwa akimpatia chance ya kuona mtoto wake. Ukahaha soga mu jamaa ya kawigi kiparagoto ukahaha, that is so bad. Imagine unaenda kwa, because mliachana na mtu, hutaki aendelee kimaisha, hutaki aendelee kupata kazi mahali alikuwa anafanya because unasikia kiwivu, uliweza kureplaciwa. Imagine kwanza ulireplaciwa na jamaa anaitwa 90K Kamso, msanii ambaye anapendwa na kila mtu, na very soon ruracio itapangwa na watu wataenda kwa kina Luciana. Sijui hapo utajinyonga, sijui utafanya nini because sasa hiyo kewaru kipotato, hiyo kipotato unasikia hadi saa hii. I think ikifika hiyo saa hiyo, sijui ni kujinyonga, utajinyonga my brother, ama utafanya nini? Because tell me why unaenda kwa zile kampuni ambazo Luciana anafanya kazi, alafu unaenda unasema, "Oh, Luciana anafaa afutwe kazi." Wacha nikuambie, usiwahi leta mambo personal kwa social media. Usiwahi kuja hata majuzi venye Muhia wa Maingi alikuwa anasema akaunti zake zinaripotiwa. Hiyo ilikuwa uongo. Hakuna akaunti yake ilikuwa imeripotiwa. Chenye anataka kuwa na channel mbili ambazo zina make pesa pale kwa Facebook, na sio mbaya, hatukatai. Kaa uko na channel mbili zina make pesa pale kwa Facebook, hatuna shida, no one is having that particular problem. Wewe ni wewe unaiona vibaya, na si lazima uendelee kudanganya Wakenya ukiwaambia, "Oh, ni mimi." Ah, ah. Tabia zako ndizo zinafanya hata usipatiwe chance ya kuona huyo mtoto wako. First of all, because unataka huyu kuona huyu mtoto, si huyu ni yule mtoto ulikuwa unataka kukata kasusu, ulikuwa umechukua makasi ati venye ulikuwa umekasirika, yo, aka hata naweza kanyoga, naweza fanya. Jamani, mtu roho mbaya na saa hii unajifanya venye wewe ni malaika. Oh, I'm that guy, mi ni kuwekelewa huaga naekelewa. Hakuna kuwekelewa. Luciana sasa amepeana the side of the story, na hiyo side of the story imeonyeshana venye Muhia wa Maingi as a boyfriend you are so toxic. Imagine ni kimodo toxic, kimodo toxic, kimodo ambaye hata haezi achia mtoto dakika 2 because anaweza maliza mtoto. Imagine a person mwenye alikuwa ameenda to an extent, alikuwa ameanza kuseduce sister ya Luciana and wanted to sleep with sister ya Luciana wakati walikuwa vacation Malindi. Ni venye hata sitaki kutaja hiyo the hotel name. Ulikuwa kwanza umempeleka hotel tu ya kiufala ufala because you wanted kumfanyia madharau kwa hiyo vacation yote, alafu unatokea unasema, "Ah, you know Luciana alikuwa na postpartum depression." Alikuwa na yao because wewe ulikuwa umempatia na wewe ulikuwa una make the situation even worse. You know, sometimes you should be understanding, you should be able to compromise and you should be able to care for your partner. But sasa wewe ulikuwa opposite. Ulikuwa unataka to sleep with Luciana sister. Kuna pastor mwingine wa gospel pale Nairobi ulikuwa unataka kudoze na yeye. Kuna musician sitaki huyu hakuangi wa gospel, anakuwa wa mugithi na yeye. You know that particular, Na majuzi alikuwa kwa hiyo podcast yake. Majuzi alikuwa amealikwa kwa hiyo podcast huyo. They were sleeping with this particular guy na hana hata aibu. The first baby mama alikuwa anakuja anachokoza anachokora hii relationship and they were doing sort of crazy things in front of Luciana. You know, hata heri ujifiche ukifanya vitu zingine, lakini unafanya in front of your partner, kwani umemdharau kiasi gani? You know, ile phrase ya makunyaraire ta ngui, I think hiyo ndio inaweza refer to Luciana, madharau yenye alikuwa anafanya, yani walikuwa wamemdharau ta ngui that particular time. Before Luciana atokelezee akuje kuongea in the public, ni venye alikuwa anaona nitadedi pressure.
Angededi mtoto wenyewe angekufa. Hii jamaa ni kuvaa tu tusuti na kutokeza. Hey guys. Na nyinyi watu wa tusuti siwaoni vizuri. Kasmuel McOure, Muhia wa Maingi, watu wa tusuti wanakaa tu misaliti fulani. Sijui kama mmenotice hivyo. Ama ni mimi naona mbaya. Ni mimi naona mbaya ama na overthink. Guys, can you tell me please I'm not overthinking? Because nikiangalia hivi naona utu tu jamaa twa misuti utu. Siwaonei vizuri. Kitu ingine, Sorghum, ulichukuanga account za Luciana za YouTube, ukazi crash kaa wazimu. Alafu ukasema, "Oh, you know, this was my own property. I was the one who was the founder of that particular channel." So ulikuwa una hack venye unataka. Venye watu walikuingililia ndio uliacha hiyo tabia. Na bado unaishingi kuhack account za watu, kutambaliza huku. Wache upuzi bana. Si ati juu mtu amekuja akakupatia logins za account yake na wewe unaanza kumtumia hivi kaa tissue paper. Usituone haga zako. Wache kutuona hivyo. Sorghum. Kijealousy ndio inakuongoza left, right and center. Saa hii ndio maana hata hufikirii. Akili hutumii, hufikirii kabisa. Totally. Unasikianga ile in totality. Huyu jamaa hafikirii, kogosete, hatumii kogosete. It is you. Na hiyo ni mbaya sana, hata haifai kuwa ikifanyika. Ni mbaya sana. Hey! Aki, nimeboeka na hiyo story yako. Nimeboeka kabisa. Because tell me why. Tell me why. Why did you do that? First of all, why did you do that? Mtu hafanyangi hivyo tafadhali. Mtu hafanyangi hivyo. You should have some manners. Saa hii, wacha nikuambie na nitakuambia ukweli because nimesikiza the side of the story ya hawa couples wote wawili. Muhia wa Maingi ni yeye anakuwa mchokozi. Na saa hii in fact anachokoza ili apate relevance ya social media. Anachokoza Luciana left, right and center, anasema wanamtaja jina. Na imagine Luciana hajai taja mtu jina. Anasemanga huyo mtu tulikuwa na yeye, huyo mtu. My past partner, my last partner. Hajai kutaja jina yako, lakini wewe unasema, but unajua Luciana alikuwa hivi ka mtu ambaye hata hana akili. Sijui huwa anafikiria na nini surely. Why? Watu niambieni ninyorose. Ninyorose ya mapua. Ninyorose ya meno. Jamaa hata afikiriangi anafaa ya mgongo. Yote. Useless.